Leo niseme hivi ndio vitu ambavyo tegemea kuvifahamu na utavifahamu kutokana from our point of view. Sawa, tutawaambia vitu vitano ambavyo sisi tumevutiwa navyo kwenye hii gari, pia tutaambia vitu vitano ambavyo sisi hatujavutiwa navyo kwenye hii gari. Kwa along this trip tutakuwa tunajadili hivyo vitu vyote na kujaribu kuvidadavua. First of all, nataka tuanze kuangalia niseme vitu vitano vizuri kuhusu ambavyo vimetupendeza sisi, vimetuvutia kuhusu hii gari. Sawa. Kitu cha kwanza ni the fact ya kwamba gari inakuja na all wheel drive. Sasa again, hii ni spec ambayo ni kwa ajili ya adventure, sawa, kwa ajili ya off road. So lazima ije na all wheel drive, otherwise ingekuwa inavuta mbele. Sawa. Lakini all wheel drive system ambayo ipo kwenye gari sio tu all wheel drive system kwamba hivyo kama let's say tulizozizoea. No. Hii gari inakuja na mfumo ambao unaitwa Advanced Torque Vectoring wa Toyota, ambao sasa kitu amazing kuhusu hii system ni kwamba licha ya kwamba inaweza ika split au niseme four wheel drive system nyingi za kwenye compact SUVs nyingi sana zinaweza zika split 50-50 power split kwenye tairi kutoka kwenda mbele na nyuma, si ndio? Which is again is insane. Symmetrical four wheel drive inafanya hicho kitu, hata X drive yenyewe inafanya hicho kitu, kana kwamba X drive inakuwa iko rear wheel drive biased. Kwenye ya Toyota sasa, wao Toyota wameenda even further kwa sababu licha ya kuwa na 50-50 split power split kwenye tairi, ni kwamba difu zake hizi ziko so clever to a point ya kwamba zinaweza zikapeleka up to 100% ya power kwenye tairi moja. Sasa mwanangu, hayo mambo hayo ni mambo ambayo ni ya mbele sana ndugu yangu. Yaani haya mambo ni mambo ya Toyota, alikuwa anaga haya mambo yani kwenye gari zao, lakini sasa hivi gari za Toyota zimeweza kuwa na system kama hizo kwamba inaweza ikapeleka up to 50, up to 100% of power kwenye tairi moja, na unaweza usione advantage yake ukiwa unaendesha lami kama hivi, ila ikatokea siku umeingia kwenye barabara ambazo ni korofi, ndo utaona umuhimu wa kuwa na uwezo wa diff kuwa na uwezo wa kuweza kusplit power kiasi hicho, kwa sababu kama upo sehemu ambayo inakuwa na utelezi afu tairi moja ndio ipo sehemu ambayo kidogo haina utelezi, that means system ya gari yenyewe automatically inatumia hizo sensors kuweza kujua kwamba tairi fulani ipo sehemu ambayo haina utelezi na ikapeleka power yote kwenye ile tairi, mwisho wa siku fine ukatoka. That is a very clever differential. Yani hiyo ni zaidi hata locking diff ambazo tumezizoea kwenye nini, kwenye magari ambayo ni ya 4x4 makubwa. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi personally au niseme mimi personally kimeni impress sana. Na uzuri wa hii system ya all driver design ni kwamba ukiwa lami kama hivi inapeleka pia power kwenye tairi za mbele. Kwa hiyo unakuwa hutumii mafuta mengi sana, na ndio maana hata ukianza kuangalia let's say mfano kama hii ambayo tuko nayo sisi Edge ambayo ina engine ya CC 2500, sio hybrid. Consumption yake sio mbaya kwa sababu lita moja gari inakwenda kilomita 11, which for a compact SUV ambao of this size, wazee, yaani ukitaka anything less than that basi wewe shehe unahitaji maombi. Hii inatosha sana, umeona? It's a very clever system. So hicho ni kitu cha kwanza. Sasa na kusupport hiyo system sawa ya torque vectoring ambayo Toyota amekuwekea. Mnakumbuka mwanzo tuliambiwa kwamba kuna controls ambazo zipo hapa chini